Wewe ni Mesia, wewe ni Jehova Yire, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Yahweh. Ufananishwe na nani? Ulinganishwe na nani? Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Nani kama wewe? Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuabudu mfalme wa wafalme, tunakuabudu Mungu wa miungu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna baba kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Mbinguni ni wewe, duniani ni wewe, kuzimu ni wewe, pande zote za dunia ni wewe. Ni wewe Alfa na Omega, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe Elishadai, ni wewe Mungu mkuu. Tunakushangilia asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako takatifu, tunalitukuza jina lako takatifu. Tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Yesu, tunakutukuza, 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 tunakuadhimisha, tunakuadhimisha. Hakuna kufanana na wewe, hakuna kulingana na wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, na utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme.
Yuko nasi.
Msiwaogope, msiwaogope
Msiwaogope, wenyeji wa nchi ni chakula chetu, Bwana yuko nasi.
Tuinuke twende, tuinuke twende,
Tuinuke twende, tuitamalaki, ushindi ni wetu, Bwana yuko nasi.
Uweza wake hauna mwisho, usijione ehe ni kama panzi.
Wewe sio panzi.
Usiogope, usitetemeke, Yesu yu nawe,
Usiogope, Yesu yu nawe, atafanya njia.
Yesu yu nawe,
Yesu yu nawe, kukusaidia.
Tuweze kusimama, tuweze kumwomba Mungu asubuhi ya leo tunapokwenda kutoa sadaka zetu. Baba Mungu wa milele, Mungu uishie na kumiliki, wewe ni Jehova Yire, wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Yehova nguvu ya kutoka mautini. Na lihimidiwe jina lako siku kwa siku, maana wewe hutuchukulia mzigo wetu. Nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, ya kwamba watoto wako tumekuja nyumbani mwako, ya kwamba Mungu umetutendea mengi ya ajabu na matendo yako yamekuwa ni mengi kwa ajili ya watoto wako. Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako kutoa dhabihu zetu tukikushukuru kwa yale ambayo umetutendea, ili tuweze kuifanya kazi yako mahali hapa. Mungu, naomba mbariki kila mmoja ambaye atakwenda kuitoa sadaka yake asubuhi ya leo, ili Mungu ikaifanye kazi yako. Bariki aingiapo na atokapo, bariki kazi zake zote, fanikishe katika njia yako Bwana, mlinde katika yale yote ambayo adui amekusudia kwayo yasiweze kumpata. Ni katika jina lenye uweza, jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Wote tuseme amen.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa
Karibu mtuambie kile ambacho Mungu amewatendea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda. Nimesimama mbele ya madhabahu ya Mungu asubuhi ya leo kumshukuru huyu Mungu ambaye amenivusha katika matibabu yote ambayo nimeyapitia. Nilimwambia Mungu nikitoka kwenye operation hii salama, nitakapofika Maranatha Mianzini nitasimama mbele ya madhabahu yako kukushukuru. Na asubuhi ya leo nimesimama mbele za Mungu kumrudishia sifa na shukrani. Nawashukuru kanisa kwa maombi yenu. Namshukuru baba na mama kwa jinsi wamenitia moyo. Nawashukuru wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana kwa jinsi wameshikamana na mimi. Asante na nyie kanisa, najua mmeomba mmoja mmoja, na wale wote mliojitoa kwa mali zenu, Mungu atawalipa mwenyewe. Napenda kuwashukuru familia yangu, watoto wangu, Mungu awabariki. Wakwe zangu, Mungu amenipa watoto wangu wa kiume wazuri ambao wananitia moyo sana. Mungu awalinde na kuwatunza na abariki kazi na biashara zenu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ya mwaka mpya jamani. Tunamshukuru Mungu tumeuona. Mungu ni mwema. Mimi niko mbele yenu kwa jina langu naitwa Roda Amani. Ila ni familia ya Ereneus Alexander Isaya. Tuko mbele zenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mwaka juzi tarehe 20 mwezi wa 10 Mungu alinisaidia ndoa yangu ikabarikiwa katika kanisa hili. Kwa kweli nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Mungu alitenda, alifanya, tulimuona Mungu asiyeshindwa. Sifa na utukufu tunamrudishia yeye. Penda kusimama peke yangu hapa, ilibidi niwe na mume wangu, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu imebidi nisimame peke yangu, ila kwa niaba yake nawashukuru sana wadhamini wangu. Wamekuwa ni wazuri sana kwangu kwa kweli, ni wazazi. Yaani kuanzia sasa hivi mimi na wazazi hapa Arusha, siko peke yangu, ninao, najivunia kwao. Ninaomba kwa niaba yake aseme kwa niaba ya mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kweli tunamshukuru Mungu kwa matendo makubwa na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Na
Hebu nyosha mkono juu ya familia hizi tuweze kuomba. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu kwa kuwa ni mwaminifu. Naomba neema yako iwe juu ya watu hawa. Tazama familia ya Roda Mjwauzi ambao amekushukuru Bwana kwa matendo uliyomtendea, kufanyiwa operation ya mgongo na kwenda salama. Asante pia kwa ajili ya Roda Amani na familia yake ambao uliwatendea kubariki ndoa yao. Bwana, endelea kuwabariki na pokea sadaka zao za shukurani. Kwa jina la Yesu Kristo uwakumbuke. Baba, asante kwa ajili ya wote watakaosindikiza, na weke mkono wako katika jina la Yesu. Amen.
Asante, asante, asante Baba, tunashukuru.
karibuni walioko kule nyuma waweze kutoa.
Asante, asante Baba, tunashukuru. Tumekuona umetenda.
Napokwenda kumleta mtumishi wa Mungu, baba yetu mchungaji wa kanisa hili Askofu Eric Mukwenda, ili aweze kuendelea na ibada iliyoko mbele yetu. Hebu tumshangilie Mungu wakati huu baba mchungaji anapokuja, askofu wa makanisa yetu ya Maranatha. Mpe Bwana sifa na utukufu.
Naomba tukae. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema, asubuhi ya leo ambayo Mungu ametujalia kwa nyumbani mwake. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu tunayo baraka ya wageni asubuhi ya leo. Tunaye rafiki yangu mtumishi wa Mungu Mchungaji Ngarame Munisi. Haleluya. Amen. Lakini leo hakuja peke yake, amekuja na ujumbe mzito. Amekuja na makamu wa rais, mke wake. Bwana asifiwe sana. Yuko na mke wake, lakini pia yeye atawatambulisha, mimi nasema juu juu tu. Na amekuja na watoto wake pia. Hebu mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Naomba tusimame tumuombe Mungu, alafu nimlete mtumishi wa Mungu ambaye atatupa neno la Mungu asubuhi ya leo. Kama nilivyosema, Mchungaji Ngarame Munisi, yeye ni mwalimu Wa neno la Mungu, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG pale Kawe, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo kwa upendo wako. Umekuwa mwaminifu kwetu, umetuvusha kutoka 2020 kuingia 2021. Mungu, isiwe ni mazoea na kawaida, bali tutafakari maisha yetu upya na uhusiano wetu na wewe na kutumikia kwetu na jumla ya maisha yetu. Bwana, tuone mambo mapya mwaka huu. Asante kwa mtumishi wako ambao umemwandaa kumtumia asubuhi ya leo. Najua umeshampaka mafuta, muwezeshe kunena yale ambayo umeweka moyoni mwake, nasi tupe kusikia na kutendea kazi katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Na mpe Bwana Yesu makofi. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Elingarami Munisi anapokuja. Karibu sana.
Ndugu zangu na rafiki zangu, na wasalimu sana asubuhi ya leo kwa jina la Bwana Yesu. Baba Askofu na mama, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kufika tena kushirikiana na watu wa Mungu. Nifurahi kumwona mama amepita mambo mengi, lakini tulimwombea, Mungu amesimama pamoja naye. Na kama alivyosema askofu, nimekuja na sehemu ya familia. Niko na mke wangu, nimuombe afike hapa. Lakini kwa niaba wengine wote nimpe huyu malkia wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Bwana Yesu aliyetupa kibali cha kuweza kufika tena mwaka mwingine kwa makusudi yake. Niseme ninamshukuru askofu pamoja na mama. Hawa ni marafiki zetu, ni ndugu zetu wazuri, watu wenye moyo wa upendo. Nimefurahi sana kufika kanisani kwao. Baba yeye alishafika mara kadhaa, lakini mimi nilikuwa sijafanikiwa bado kufika kwa sababu ya majukumu. Kwa leo nimejisikia vizuri mwaka huu kuweza kufika. Mungu awabariki sana. Kwa sababu ya muda nasema tu Mungu awabariki. Karibuni Dar es Salaam. Amina.
Asante sana mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa mara nyingine askofu, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kushare maneno ya Mungu Jumapili hii ya kwanza na watu wa Mungu hawa. Na sasa nikukaribishe kwenye maneno ya Mungu. Tamshukuru sana askofu, amekwisha kutuombea. Leo tutaangalia vifungu viwili vya maandiko kutoka kwenye kitabu kitakuwa kinatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 9 mpaka wa 13. Alafu fungu la pili la maandiko kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi, waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 23. Na kwa sababu najua utakuwa unaandika, ujumbe wetu unakuja kwetu kwa swali asubuhi ya leo. Nini agenda ya Mungu kwako 2021? Nini agenda ya Mungu kwako 2021? Ndio swali. Na maandiko haya yananena hivi. Fungu la kwanza la maandiko, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 13, anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni yetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Wafilipi sura ya 2 mstari kuanzia wa 19.
Paulo analiandikia kanisa la Wafilipi, alafu anasema maneno haya: walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikiijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli. Maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Naomba uangazie zaidi yale maneno, maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya nani? Sivyo vya Kristo Yesu. Nazungumza kama nilivyokuambia, swali tunatafakari leo swali hili. Nini agenda ya Mungu kwako 2021? Nini agenda ya Mungu kwako katika mwaka huu, kwa lugha nyingine? Na katika kutafakari swali hili, neno la msingi ambalo tunajifunza ni hili, ndugu zangu, ya kwamba kama watumishi wa Mungu tunaitwa mwaka huu na wakati wote mwingine, tunaitwa kujielekeza kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwetu kwa mwaka huu 2021, na sio matakwa yetu binafsi. Ndio wito Mungu anaonipa mimi, ndio wito Mungu anaokuita wewe. Mungu anatuita tuondoe macho kwetu, tuelekeze kwa Mungu. Tutafute kutimiza agenda ya Mungu kwetu mwaka huu. Maana kwa taarifa yako, Mungu anayo agenda yake kwako. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Mungu anao mpango wake na wewe. Na hii imejengwa kwenye ukweli huu. Ukweli huu umejengwa kwenye ukweli kwamba sisi kama watu wa Mungu sio mali yetu wenyewe. Sisi ni mali ya Mungu. Paulo alisema kwenye Wakorintho, Warumi sura ya 14 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kwetu sisi, maana kwetu sisi hakuna mtu aishie kwa nafsi yake wala anayekufa kwa nafsi yake. Kwa maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hiyo awamiliki, hebu sema awamiliki. Awamiliki walio hai na waliokufa. Yaani wale walio wake, kwamba wako kwenye mwili au wako nje ya mwili ni mali yake. Akasema kwa hiyo kwamba tu hai au kwamba tumekufa, sisi tu mali ya nani? Akasema kwenye Wakorintho, mlinunuliwa kwa thamani. Wakorintho wa kwanza mstari wa 6 mstari wa sura ya 6 mstari wa 19 na 20. Mlinunuliwa kwa thamani. Akasema sisi roho zetu na miili yetu ni mali ya Mungu, wala sisi si mali yetu wenyewe. Mimi na wewe sio mali yetu wenyewe. Fikiria mfano wa mtu anapokuwa na kitu chake tu chochote, akawa na punda wake, akawa na ng'ombe wake, akawa na gari yake. Ni kwa ajili ya nini huyo punda? Ni kwa ajili yake mwenye nayo, si ndio? Huyo ng'ombe ni kwa ajili ya nani? Mwenye naye. Hilo gari ni kwa ajili ya nani? Mwenye nalo. Sasa ni jambo la ajabu sana kama ng'ombe atatengeneza ajenda yake mwenyewe, akawa na mipango yake ya kujipendeza mwenyewe badala ya kufikiri habari za bwana wake. Siku za leo hatuna watumwa kama ilivyokuwa zama za Biblia, isipokuwa mara sehemu chache chache sana. Lakini zamani za Biblia, yani na maana zamani zile Biblia inaandikwa, zamani zile Biblia inaandikwa tangu Agano la Kale mpaka Jipya, watu walikuwa na watumwa, na watumwa walikuwa ni miongoni mwa mali za mtu. Hata mtu tajiri alikuwa ananenwa. Hata ukisoma habari za Ibrahim kwa mfano, maandiko yanasema mtu huyo akawa mkuu sana. Ilisemwa hivyo kwa Ibrahim, kwa Isaka, kwa Yakobo. Akawa mtu mkuu sana, mwenye ng'ombe, mwenye punda, mwenye nini tena? Watumwa. Yaani watumwa walikuwa nao ni nini? Ni mali. Na ilijulikana, ilikuwa kwenye fikra za watu, uelewa wa watu wote ya kwamba mtumwa ni mali ya bwana wake. Kwa hiyo ni juu yake kufikiria kumpendeza nani? Bwana wake. Yaani mtumwa asingeweza kuamka asubuhi na kufikiri nataka kufanya nini leo.
Angeamka asubuhi na kufikiri Bwana wangu anataka nifanye nini leo. Asingeweza kuingia mwaka huu na kufikiri mwaka huu nataka nifanye nini leo mwaka huu. Angeingia kwenye mwaka akifikiri Bwana wake anataka kufanya nini. Swali ni kwamba agenda ya Bwana wangu kwangu ni nini? Mara nyingi sisi tumejisahau, tunadhani tuna mamlaka ya kupanga mwaka huu uweje. Lakini nimekuja kukukumbusha ya kwamba mwaka huu ni wa Bwana na wewe ni mali ya Bwana. Na kitu Mungu anachotaka kwako ni umpendeze yeye katika mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa hiyo ni muhimu kujielekeza nguvu zetu, mawazo yetu katika kumpendeza Mungu. Mungu anatuita ili tujielekeze kuyatimiza mapenzi yake, ajenda aliyonayo yeye kwa ajili yetu mwaka 2021, na si kwa ajili yetu wenyewe. Na unajua iko siri katika kujielekeza. Unajua kwenye jambo lolote mtu hufanikiwa kulingana na pale anapoona, pale anapoelekeza nguvu zake. Yaani ukitaka kujua nini cha muhimu kwa mtu, angalia anaelekeza nguvu wapi. Ndio utajua huyu mtu hiki ni nini cha muhimu kwake. Na pale anapoelekeza nguvu zake, mawazo yake, muda wake, hapo ndipo atakapotokea, ndipo atakapofanikiwa. Tuko pamoja? Tuna watu kwa mfano, Biblia imetupa mifano ya watu ambao wanaweza kusema na sisi, mifano inaweza kusema na sisi kwa wazi sana. Wana michezo kwa mfano, wana shabaha ya kufanya vizuri kwenye michezo, kwamba ni wanariadha, kwamba ni watu wa soka, wa mpira. Ili wafanye vizuri wanaelekeza akili zao kwenye mpira, wanaelekeza akili zao, nguvu zao kwenye kufanya mazoezi, wanatazama mechi nyingi. Hata sisi Mbiu ya Sauti Kuu TV huwa tunatangaza mpira. Hata leo utasikia ukifungua utakuta kunatangaza mpira, mechi zinarushwa kule. Tuna kijana mzuri sana anatangaza mpira, huwa anajiuliza anajuaje hivi vitu? Anajua kila timu, sijui Manchester, sijui Liverpool imefanya nini na wachezaji wake kwa majina yake, sijui na Mungu nini, anajua kila kitu. Nini amejielekeza huko, ndio maana anafahamu. Akili yake iko pale, ndio maana anafahamu. Ukimtafuta mtu yoyote aliyefanikiwa kwenye jambo lolote, alijielekeza kwenye hilo jambo, ndio maana alifahamu. Huwezi kufanikiwa kwa bahati mbaya, narudia. Huwezi kufanikiwa kwa haiwezi kutokea tu nimejikuta nimefanikiwa leo. Hapana. Hata wale wapatao pesa za ghafla za bahati mbaya huwa wakai nazo. Watu wengi sana ambao, kuna watu wengi hapa nyinyi mna uzoefu na migodi. Hamjawahi kusikia watu wamepata madini alafu wakaharibika kwa sababu ya kupata madini? Kwa sababu kulikuwa hawana capacity ya kuzitunza zile. Ilitokea tu akajikuta amepata madini pale. Lakini akili ya kuzitunza hana, kwa sababu hana nguvu, hakujengwa hivyo. Hatuwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu tusipojielekeza huko. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na kwa hiyo napenda niseme ni muhimu sana kuwa na mtazamo na nia sahihi. Mtazamo na nia ya kuyaona mapenzi ya Mungu yakitimia kwenye maisha yetu ndio msingi wa mafanikio ya kweli kwenye maisha, ndio msingi wa mafanikio ya kweli kwenye utumishi. Kuona na kuwa na nia, kuwa na shauku ya kuona mapenzi ya Mungu makamilifu yanatimizwa kwenye maisha yangu, na huo ndio msingi, ndio mwanzo. Lazima nione hivyo, lazima ninie hivyo, lazima nitamani hivyo, lazima hiyo iwe kipaumbele. Na unakumbuka Bwana Yesu alikuwa na kipaumbele hiki sana. Unakumbuka pale walipomjia, alipokuwa kisimani ameshaongea na mwanamke Msamaria. Wanafunzi wakamjia wakamwambia, Rabi, ule. Ilikuwa ni muda umesogea, ana njaa. Kwanza wakashangaa huyu anaongea na mwanamke na kusema, bwana mkubwa huyu hatuwezi kumuuliza, tutamuulizaje sasa? Tuongea na, kwa maana zamani zile Msamaria alikuwa ni tabaka la pili kwenye nchi ya Kiisraeli, ni second citizen. Alafu tena akiwa mwanamke ndio kabisa.
Wakasema, unataka trouble kuongea na huyu. Sasa anyway, basi bwana ule basi. Unakumbuka Yesu alisemaje? Mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Wakati wanafunzi wanajiuliza, je, kuna mtu amemletea chakula? Akafafanua akasema, chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Na unajua anaposema chakula, anapofananisha mapenzi ya Mungu na chakula, maana yake anasema hitaji langu la kwanza, my primary need, ni kufanya mapenzi ya Mungu. La kwanza na la msingi kabisa ni hilo. Kuna mtu anaitwa Abraham Maslow, wengine mmemsoma shuleni. Huyu mwana psychology alitengeneza ngazi za mahitaji ya mwanadamu kisaikolojia. Inaitwa Abraham's Hierarchy of Needs. Na ngazi ya kwanza kabisa ni mahitaji ya kimwili, physiological needs. Yaani kama mtu una njaa, huhitaji kufikiria habari ya kupendeza. Unafikiria habari ya nini kwanza? Chakula. Ndio maana sisi Waafrika mtu akiwa anaumwa amelazwa hospitali, ukimpelekea maua haoni kama umempelekea kitu cha maana sana. Mpelekee hela hapo sawa. Mpelekee chakula hapo sawa. Lakini maua na kadi kadi, hii sio kitu cha maana sana kwake, kwa sababu hapa hatujakidhi hapa kwanza. Chakula ni kitu cha muhimu, maji ni kitu cha muhimu, yana sustain uhai. Yesu anasema kitu cha maana sana kwangu kufanya mapenzi ya Mungu. Yayo ni hayo nikifanya na shiba. Lazima kuwa na hitaji hilo. Paulo akasema mji kwa mji Roho Mtakatifu hunishuhudia kwamba vifungo na dhiki vyaningoja, lakini akasema lakini siyahesabu maisha yangu kwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo na kuitimiza huduma niliyoipokea. Kwa maneno mengine, kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Na Paulo anatuonyesha kwamba kufanya mapenzi ya Mungu kwake ilikuwa ni shauku ya msingi kiasi ambacho hata maisha yake ya mwili kwake hayakuwa ya maana kiasi hicho. Kitu gani nataka nikwambie? Lazima kuwa na mtazamo, lazima kuwa na nia, lazima kuwa na shauku ya kutosha kufanya mapenzi ya Mungu. Hutayafikiria usipoyatamani. Kwa maneno mengine, lazima Mungu awe wa kwanza na mapenzi yake kwanza. Sasa unaweza kusema, mchungaji, hayo yote unasema mbona hayafanani na maandiko tuliyosoma? Rudi kwenye Mathayo sura ya 6. Nataka nikuoneshe kitu kikubwa sana pale. Hii Mathayo ni ile inarekodi maandiko yale tunayoita sala ya nani? Sala ya Bwana. Na unafahamu kwamba Mungu Bwana Yesu hakutupa sala hii ili tuirudie kama kasuku. Alitupa hizi zikiwa ni kanuni za maombi, principles za maombi. Tuko pamoja? Na angalia moja ya principle iliyo hapa, zilizo hapa, ni swala la kumtanguliza Mungu na mambo yake. Soma, angalia maombi haya sawa sawa. Anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo ni kumuita kwanza, ni kumuaddress, ni kumkaribia kama nani? Baba. Lakini baada ya hapo mambo makubwa matatu yanafuata. Je, la kwanza ni utupe mkate wetu? Ndilo la kwanza. Mara ngapi sisi tunaenda kwenye maombi, kitu cha kwanza ni Mungu ninakuhitaji, Mungu nina shida, ndio kitu cha kwanza. Lakini Yesu akatufundisha katika principle ya maombi ya kwanza ni utukufu, ni kuutaka utukufu wa jina la Mungu kwanza. Jina lako litukuzwe. Na angalia mistari inayofuata ina neno lako, yako, wako zaidi. Anasema jina la nani? Sema kwa sauti, jina la nani? Ufalme wa nani? Mapenzi ya nani? Sio mimi ila wewe. Jina lako litukuzwe. Manake ni kutaka utukufu wa Mungu kwanza. Manake moyo na maisha ya ibada kwake.
Na hatuna muda wa kukaa hapo, maana so lengo letu. Lakini ukisema ufundishe sura, ufundishe mistari, kuna semina ya wiki nzima siku 8 hapa. Kwa sababu unaposema jina lako litukuzwe, inamaanisha pia utaishi maisha yatakayomtukuza. Unataka atukuzwe, unataka wamnene watu vizuri, wamjue vizuri. Mungu jina lake lisitukanwe kwa maisha yetu, lisitukanwe kwenye kitu chochote. Unataka jina lake litukuzwe, maana yake ni wivu kwa ajili ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wivu kwa ajili ya Mungu wetu kwanza. Na tunamuomba, tunatanguliza hilo kwanza. Kwa nini? Ndio sisi ni wake na sisi ndio na sipendi kulitumia hili neno pengine, lakini ngoja niliazime kwa sababu ndilo tunalolielewa. Sisi ndio washabiki wake. Sisi ni washabiki wa nani? Kwa hiyo tunataka yeye atukuzwe. Tunataka aabudiwe. Tunataka ainuliwe. Lakini pia tunautaka ufalme wako, ufalme wako uje. Kwa tunaenda kwenye maombi ili kufanya nini? Kumtaka Mungu ufalme wake uje. Na hapa kuna mambo mengi sana. Maana yake tunautanguliza ufalme wake kwanza kabla mambo yetu. Maana yake tunataka watu ulimwengu umfahamu kwanza kabla ya mahitaji yetu. Tunataka injili yake iende mbele, maana ndio habari ya ufalme hiyo, kabla ya mambo yetu. Na kama hivyo ndivyo kweli tuko serious, ita reflect maisha yetu ya utoaji ya kila kitu. Tuko pamoja watakatifu? Alafu akasema mapenzi ya nani? Yako yatimizwe. Yani maana yake yale utakayo wewe yatimizwe hapa kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Malaika walio mbinguni na watakatifu waliotutangulia walioko huko mbinguni hawana agenda isipokuwa ya Bwana. Ndugu zangu, haya mambo haya, utukufu wa jina lake, ufalme wake na mapenzi yake, kwa pamoja yanatengeneza furushi ambalo tungeweza kuliita agenda ya Mungu kwetu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Sasa ili mtu kufanikiwa kwenye kila jambo, na utaona kwenye hii sala ya Bwana ni baada ya mambo haya ndipo anaposema sasa utupe riziki, utupe mkate wetu. Mungu kwanza ndipo wewe. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Utusamee dhambi zetu. Mambo ya yetu yanafuata baada ya yake kwanza. Alafu anamalizia kwa kusema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu ni zake na utukufu ni wa kwake milele na milele. Hii ni aina ya mtu ambaye maisha yake ya maombi yana matokeo, yatajibiwa, kwa sababu Mungu huyu Mungu anamuona huyu mtu kuwa wakala wake duniani. Ni channel ya kufikilisha mambo yake duniani. Ni balozi wa Mungu duniani. Balozi wa taifa lolote kwa nchi yoyote hayuko pale ili afanye mambo yake. Yuko hapo afanye mambo ya nchi iliyomtuma. Na sisi tuko hapa watumishi wa Mungu kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sasa kama tunataka kufanikiwa kwenye mambo yoyote ya maisha, siri moja kubwa sana ni Mungu kwanza kwenye hilo jambo. Yaani hata ukiwa ofisini, jiulize kwanza, Mungu, kwa nini umenileta hapa? Unataka kufanya nini hapa? Unataka kunitumia na nini hapa Mungu? Mapenzi yako ni nini? Agenda yako ni nini hapa ofisini? Agenda yako ni nini kwenye hii biashara? Agenda yako ni nini kwenye hili kanisa? Na mimi unanitaka nifanye nini? Mungu ana kazi na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Wewe ni mfanyakazi wa Mungu. Wewe ni mwajiriwa wa Mungu. Na ukimtanguliza yeye, hilo jambo litafanikiwa, hiyo ofisi itafanikiwa, hiyo huduma itafanikiwa, everything will go right. Nataka nikukumbushe tu mambo machache kwa sababu muda wetu haututoshi. Nikukumbushe mambo machache tu ya kwamba kama tulivyoona kwenye maombi yanahitaji vipaumbele. Ukiweka vipaumbele sahihi kwenye maombi, maisha ya maombi yatafanikiwa. Unakumbuka Yuda, Yakobo alisema, mwaomba wala hampati kwa kuwa mwaomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu. Yani hampeleke agenda ya Mungu, Mna advance agenda zenu tu wa binafsi sana mara nyingi. Na nenda fanya assessment, nenda fanya uchunguzi wa maombi yako binafsi. Nenda jiulize maombi uliomba leo, jana, wiki iliyopita. Ni kiwango gani kwenye hayo maombi yako, content ya maombi yako inamhusu Mungu, inagusa wengine? Maana mambo haya matatu yanagusa na wengine eti. Hey. Mara nyingi utakuta unachosema ni mimi, mimi na watoto wangu na mke wangu na wazazi wangu na kazi yangu, mimi, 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 mimi. Ndio maombi yetu. Hilo ni tatizo. Lakini vipaumbele vikikaa sawa sawa, tutafaulu. Nataka nikukumbushe, Suleiman aliitwa kwenye utumishi wa kuwa mfalme. Unajua mfalme wa Israeli alikuwa ni mchungaji wa taifa hilo, sijui kama unaelewa. Mungu aliwaita wafalme wa Israeli wachungaji wake, walishaji. Ilikuwa ni tofauti na ufalme mwingine wowote uliokuwepo zamani zile na hata uliopo sasa. Maana walikuwa ni viongozi juu ya watu wa Bwana. Ndio maana walikuwa wanapakwa mafuta. Alipoitwa kwenye huduma ile baada ya baba yake kuondoka, utaona Mungu alimpa Daudi alimpa mausia kwanza. Akamwambia, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Hii Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, naomba nisifungue kwa sababu muda wangu. Mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa maana Mungu huchunguza chunguza mioyo na kutafuta tafuta mawazo yote ya fikra. So Mungu huwezi kumshawishi na vitu vya nje, yeye anaangalia wapi? Moyoni. Anajua moyo uliomuelekea, unaotaka kufanya mapenzi yake kweli kweli, na ulio na unafiki ndani. Akampa mawazo akamwachia. Baada ya kuondoka, Bwana akajidhihirisha kwake. Akamwambia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 14, Bwana akamtokea kwenye ndoto akamwambia, omba lolote utakalo. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 14. Sina muda wa kusoma hapo. Akamwambia, omba lolote utakalo. Suleiman akakumbuka kwamba mimi nimeitwa ili niongoze watu wa Bwana, niingie na kutoka kati yao. Ninachokihitaji ni hekima ya uongozi. Nipe moyo wa hekima. Akamwambia Mungu, nipe moyo wa hekima ili niingie na kutoka inipasavyo kwa watu wako hawa wengi. Kwa maneno mengine, nipe uwezo wa kuyafanya yaliyo mapenzi yako kwenye hii huduma, kuyafanya yale ninayotakiwa kufanya kwenye hii huduma. Bwana akamwambia, kwa kuwa hukuomba utajiri wala hukujitakia maisha ya adui zako, hayo nayo ambayo hukuomba nimefanya nini? Nimekupa. Lakini nimekupa moyo wa hekima kuliko waliokutangulia na kuliko wanaokuja mbele yako. Mungu alikuwa anaujaribu moyo wake. Utataka nini? Alimpa open check. Wangapi wanaelewa kitu kinaitwa check au hundi Kiswahili? Unajua mtu akikupa hundi akaisaini, akasema lipa kwa Askofu Eric Mukwenda kiasi cha shilingi, utajaza mwenyewe. Alafu akasaini akakupa, kama alivyokuwa anafanya Mobutu Sese Seko Kuku wa Zobanga wa Zaire inayoitwa iliyo Kongo leo, kwamba anakuambia nakupa moja, hiyo moja utaamua wewe iwe laki au iwe milioni au iwe bilioni, naandika tu one, alafu anakuambia ongeza sifuri unazotaka, kwa sababu alikuwa tajiri kiasi hicho. Bwana akampa open check, omba lolote utakalo. Ni jaribu, ni kamtihani, kanapima moyo wake. Nini kipaumbele chako? Hapa ilikuwa ni asubuhi ya huduma yake. Nini kipaumbele chako? Utataka mapenzi yangu au utataka roho za adui zako? Utataka utajiri? Ndio kitu cha kwanza. Nimeshawahi kuuliza wakati fulani, Mungu akikwambia unataka Katika masomo yangu ambayo nimeandika kwenye Facebook page yangu moja, niliuliza Mungu akikwambia unataka nini, utasema nini? Watu walisema mengi. Ukimpa open check hata sasa hivi nikwambia sasa hebu nakupa open check, nenda kaseme chochote Mungu atakao. Ndani ya dakika 5 chochote utakachosema utapewa. Utashangaa maombi atakayotoka hapa. Mungu, ile nyumba iishe, ndio kitu cha kwanza. Mungu nifaulu mtihani, ndio kitu cha kwanza. Ukitaka kupata vyote, chagua kile kilicho bora kabisa cha kwanza, alafu na hivi vyote vitakufuata. So unakumbuka Yesu alisema msifadhaike katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 33. Msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, mtakunywa nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maana hayo yote mataifa wanayatafuta, lakini baba yenu anajua mnahitaji. Hebu nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie baba yako anajua unalo, analijua ile hitaji ulilonalo. Lakini maandiko yanasema utafuteni kwanza. Tafuteni, sema utafuteni nini? Na haki yake. Haki yake mnajua maana yake? Yaani yale ambayo huo ufalme unauhitaji, the requirements of the kingdom. Alafu hayo mengine mtapunguziwa. Si ndio? Hapana, Mungu ni Mungu wa kuzidisha, atatuzidishia. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa ufunguo ni kujua la kushika. Unachotakiwa ni kitu kimoja. Unajua, niwewe kufundisha, sijui kama niliwahi kufundisha hapa somo hilo la neno moja. Ukiangalia katika maandiko utaona kwamba siku zote watu sisi tuna tatizo la kujisumbua kwa vitu vingi, lakini kinahitajiwa kitu kimoja, ndicho kinachokihitajiwa. Yesu alikaribishwa na Mariam na Martha. Alafu Mariam akasema, Bwana amekuja nyumbani kwangu, akajishughulisha na vitu. Bwana Yesu akamwambia, unajishughulisha na vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na huyu amechagua fungu lililo. Paulo akasema, natenda neno nikiyasahau yaliyopita na kuchumilia yaliyo mbele. Kama huna jambo moja ambalo kwako ni priority, ni kipaumbele, ambako umeelekeza nguvu zako, akili yako, fedha zako, kama huna jambo moja ambalo unaweza ukalitolea, basi maana yake huna mahali unapokwenda. Unaonaje mtu akija tu na bunduki yake, akienda na bunduki yake kwenye uwanja wa vita, alafu akaanza kupiga risasi tu, akafikiri kwa kuwa na AK-47 ni kubonyeza tu trigger, pa, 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 lakini hakuna shabaha, anaweza akajikuta ameua hata askari wake wenyewe. Lazima uaim mahali fulani, lazima ulenge mahali unapojua ni hapa nataka kuachieve hiki. Na cha muhimu ni kufind out, ni kutambua ni lipi agenda ya Mungu kwangu kwenye kila jambo. Kwenye kila jambo. Mordekai alifahamu kwamba Mungu hakufanya muujiza wa kumpeleka Esther ikulu bure tu. Kuna sababu. Lakini Esther alianza kulewalewa pale kwenye kile kiti, akajiona ni malkia, akaona mimi si mtu wa mambo hayo, si mtu wa kushughulisha na mambo hayo, mambo ya kufunga funga na kuomba kwa ajili ya taifa ya nini hiyo, kuvaa magunia. Malkia tangu lini akavaa magunia? Lakini Mordekai, unakumbuka, alimwambia, wajuaje ya kwamba hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Mungu alimpa kwenda ikulu kwa kusudi la kuja kuokoa taifa, ndio ilikuwa ajenda yake. Mungu alimpitisha Yusufu kwenye mapito yale yote kwa sababu alikuwa anataka kuokoa taifa na njaa ya miaka 7. Mungu ana makusudi na wewe kwenye kila eneo, hata hiyo ofisi, hata hiyo biashara, hata hiyo kazi, hata hiyo akili ulionayo ukasoma ukapata hiyo ajira. Kuna divine plan. Na wewe utahesabika umefaulu ikiwa utatimiza shabaha hiyo ya Mungu. Utakapofika mbinguni, mimi na wewe tutakapofika mbinguni, Mungu atakuuliza yaliyo kwenye mpango wake uliyafanyia nini. Utatoa hesabu kwenye yale yaliyokuita. Mtumishi mmoja wa Mungu alimtumikia Mungu miaka mingi, ilikuwa miaka kama nakumbuka sawa sawa 15. Siku moja Bwana Yesu akamtokea akamwambia, tangu ulipo, na ilikuwa ni mwaka huo, tangu ulipoanza kufanya hili, ulipotoka kwenye kanisa lako ukaanza kufanya, ndipo ulipoingia kwenye awamu ya kwanza ya huduma yako.
Akamwambia Bwana, una maana miaka yote 5, 15 nilikuwa sijaingia hata sijaanza hata awamu ya kwanza ya kile ulichokuwa umenikusudia. Akasema yes, ndio maana yake. Unajua kuna watu unaweza ukaishi duniani hapa mpaka ukaondoka duniani hujafanya alilokuitia Mungu, unafanya la kwako tu. Sasa lakini mazuri ndio yanaweza yakawa mazuri, lakini sio mpango wa Mungu kwako. Nisikilize, nilipokuwa nafanya diploma hapa Ngaramtoni, mmoja ya wachungaji wanafunzi aliniuliza, eti Munisi, ni mahali gani panafaa kufungua kanisa? Eti ni sahihi kufungua kanisa kijijini huko interior, mahali ambapo hata Bwana akikubariki na gari huwezi kuendesha? Nilishtuka sana. Nikamwambia mahali panapofaa kufungua kanisa ni pale Bwana anapokupeleka, bila kujali ni mjini, ni kijijini au pakoje. Kwa sababu hatuji kwenye huduma ili tutengeneze maisha mazuri. That's not the purpose. Hatuji kwenye huduma ili tuendeshe magari. Hivi vitu sio vibaya, lakini sio msukumo wetu. Sio vitu vinavyotuleta huku. Alipokuita alikuwa na sababu ya kukuita. Alikuwa na kazi anataka ufanye. Usipoifanya aliyokuitia, hata kama ukijenga makanisa 20,000 makubwa, lakini sio aliyokuitia, umefeli. Hiyo kitu watu wengi hawafahamu, wanafikiri ni kitu mradi ni chochote tu. Na bahati mbaya siku hizi kuna watu waendao kwenye huduma kwa sababu wanafikiri wameona hitaji. Hata kuna usemi unaosema kuona hitaji ni wito. Sio kweli. Ni tofauti na kuona mimi nahitaji hela ukanipa, hilo ni jambo lingine. Lakini huwezi kuamua tu kuwa chochote unachotaka. Lazima uulize Bwana anayekumiliki unataka ufanye nini. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ndio maana Paulo akamsema Timotheo kwamba huyu ni mwanangu, ametumika na mimi kama mtu na baba yake. Na akasema sina mtu mwingine aliye na nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu wote wanatafuta vyao wenyewe na sivyo vya Kristo Yesu. Hili ni tatizo kubwa sana. Mwaka huu unatafuta vya nani? Vyako au vya Kristo Yesu? Uko concerned na kwamba mapenzi ya Mungu kwako kwenye kila eneo, kama mshirika hapa kanisani, kama mfanyakazi kule ofisini, kama mfanyabiashara, yale Mungu anayokutaka kama baba, kama mke, kama mama, kama mtoto, kila eneo Mungu anataka nini? Uko concerned na hiyo? Unataka hiyo itimie? Unataka ajenda ya Mungu kwenye mwaka 2021 itimie kwako au ya kwako mwenyewe? Wote wanatafuta vyao wenyewe. Yesu alisema, Paulo akasema sivyo vya Kristo Yesu. Na utaona wengi ndio hao wanaotafuta vyao wenyewe. Kila kitu ufanyacho jiulize, kwa nini unafanya? Msukumo wako ni nini? Unataka kufikia kitu gani? Yesu akatuambia kwenye Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 24 mpaka 26 ya kwamba chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa hubaki hivyo hivyo, lakini ikifa hutoa mazao mengi. Akasema kila atakayeipenda nafsi yake ataiangamiza, atakayeiangamiza ataiona. Maana yake ni principle ya utumishi. Na yeye alikuwa anajinena mwenyewe kwamba anaenda kufa kwa ajili ya nani? Ya watu. Kisha akasema mtu akinifuata, mtu akinitumikia na anifuate. Yaani maana yake mtumishi wangu awe kama mimi, awe selfless kama mimi, so selfish. Atafute mapenzi ya Mungu hata kama ni kwa gharama ya maisha yake. Uzuri mmoja, hatumfuati kwenye mateso tu, tunamfuata kwenye utukufu wake pia. Tunateswa naye, tunatukuzwa naye. Tukimtumikia Baba atatuheshimu, alisema. Ndugu zangu, niwieni radhi niseme hivi asubuhi hii ya mwaka. Nimeuliza ungependa mwaka 2021 uwe mwaka gani? Na kwa nini? Ungetaka uwe mwaka gani kwako? Unajua wengi tunataka, Na nakwambia kweli, ukienda kwenye makanisa mengi hii ndio utakayosikia kwamba huu ni mwaka wa kustawi. Amen. Tunapenda hiyo. Ni mwaka wa kupenya pasipopenyeka. Haleluya. Tunashangilia. Ndio mwaka tunaotaka kusikia. Ni mwaka wa adui zako kufa wote. Na siku hizi kuna injili za namna hiyo. Kuna injili za namna hiyo. Kwamba anaokuchukia wafe, wapigwe, watandikwe. Unasahau kwamba na wewe kuna wakati ulikuwa adui wa Bwana pia. Hata kuna watu wengine wanatoa pepo wanasema nenda rudi huko kwa watu waliokutoa. Unafanya kazi ile ile ya mchawi. Mchawi alimletea pepo huyu. Alafu na wewe mtu anampelekea tena mwingine akamue, akauwe mtu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu hutaka watu wote wafanye nini? Waokolewe na wapate kujua yaliyo kweli. Mtu mmoja akatoa mfano akasema, lakini hata Yesu alitoa pepo aingie kwa nguruwe. Ndio, ni kwa nguruwe, sio kwa watu. Tunataka sana mwaka wa mambo mazuri. Sasa sikiliza, si vibaya. Na mara nyingi Mungu anaweka tochi yake kwenye mambo hayo, kutoa mkazo wa mambo kama hayo. Ni sawa. Tatizo ni hapo tunapofanya hayo kuwa ndio kipaumbele. Tatizo ni hapo tunapotaka mambo hayo kwa namna ya kiubinafsi. Tunataka mwaka wa mambo mazuri. What about God? Yaani kila mwaka ni wetu tu sisi. Ni mwaka wa kupata watoto wengi, ni mwaka wa kupata kazi. Tunataka mwaka wa kufanikiwa. Ndio tunataka, ndio mambo tunayotaka. Na Bwana je? Nimeanza kwa kukuambia wewe ni mtumwa wa Bwana. Kwa nini tusimuulize Mungu, wewe Mungu na nini na sisi? Ajenda yako ni nini? Mungu anataka nini kwako? Nimejifunza watu wa Maranatha, huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kupata nguvu mpya. Sawa kabisa. Lakini nataka nikuulize, ili ufanye nazo nini? Na kuuliza, unataka nguvu mpya, ufanye nazo nini? Lazima hatimaye kuwepo na matunda kwenye upande wa Bwana. Lakini kama unataka nguvu mpya tu kwa sababu ninazo hapa, so what? Unataka nguvu mpya, wangapi wanataka nguvu mpya? Hata mimi nataka. Jamani, wangapi wanataka nguvu mpya? Swali ni moja tu, why? Unataka ufanye nazo nini hizo nguvu mpya? Unataka pesa zaidi ili ufanye nazo nini? Kama itaishia hapa, mimi umefeli. Sasa nimalize tu kwa kusema tunafanyaje ili tumtangulize Bwana? Yaani tutafute utukufu wake, sio utukufu wetu. Tutafute yeye atukuzwe, sio sisi. Tutafute ufalme wake, wala si kujenga kwa ufalme wetu. Tutafanyaje ili tutafute kutimiza mapenzi yake, wala sio yale tutakayo sisi? Mambo machache tu kati ya mengi. Jambo la kwanza, jenga moyo wa ushirika binafsi na Mungu. Moyo wa ushirika binafsi na Mungu. Yaani kuwa na moyo wako wa ibada mwenyewe. Unajua hata ile sala ya Bwana tuliyoisoma pale ni moyo, ni maombi ya kiibada. Unamapproach Mungu kama baba yako uliye mbinguni. Ngoja nikwambie siri moja, na nasema kwa moyo unyenyekevu hii. Nilipojifunza maombi ya kiibada, ya ushirika, ya urafiki, ya mapenzi na Mungu, tangu pale kitu kinachoitwa kuwa mkavu katika maombi kilikoma miaka mingi. Unajua unapojisikia umeshawahi kuwa mahali ambapo hujisikii kuomba, hujisikii bubujiko, ni kawaida tu. Jamani, ni mimi peke yangu au kila saa ninyi mnasikia haleluya kububujika tu? Si kuna wakati mwili hautaki hata kuomba, si ndio? Lakini nimejifunza kitu kimoja. Kama umejenga ushirika na Mungu, kutoka kama kwa moyo wako unaweza kumwendea Mungu kama baba yako, ukalisifu jina lake, ukamueleza mapenzi ulionayo kwake, wala haitapita muda utakuta kule kukauka kumekwisha, unabubujika tena. Kujenga maisha ya ibada na Mungu kuna maana gani? Kuna kufanyia nini? Kuna kujengea kitu cha kumpenda.
Yaani Mungu anakuwa rafiki yako binafsi. Unaifahamu sauti yake binafsi. Utaingia, unajua mtu akiwa rafiki yako hutaki kumkwaza. Unataka kufanya yampendezayo, si ndio? Ni lazima tukue kwenye hiyo hali ya Mungu kuwa wa kwako mwenyewe, kumjua wewe binafsi, kushirikiana naye mwenyewe, kuwa na wakati wako naye ambao ni precious, ambao hutaki mtu aingilie. Hili ni jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili, lazima unipe neno la Mungu nafasi ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu unajua neno la Mungu ndio mapenzi ya Mungu kwangu na kwako yaliyofunuliwa. Tunaposema mapenzi ya Mungu tunayapata wapi? Kwanza tunapata kwenye neno lake. Na kulipa nafasi ya kwanza maana yake ni kulipenda sana. Nenda soma Zaburi ya 119 yote, lakini specifically usome mstari wa 97 mpaka 105 na mstari wa 162. Utaona jinsi ambavyo mtu anayeitwa aliupendeza moyo wa Mungu alivyokuwa. Na naomba nisome hili. Na mimi nakwambia ukweli tu ndugu zangu, kwa kweli kama tukipungukia neno la Mungu, sababu ni moja, hatumpendi Mungu. Yaani kama kumpenda Mungu si kusema tu kwa maneno nampenda. Lazima kuonekane na kipimo kikubwa ni neno lake. Zaburi ya 119 ambayo tunaita Zaburi ya neno la Mungu nasema hivi. Mstari wa 97, sheria yako naipenda mno ajabu, ndio kutafakari kwangu mchana kutwa. Sheria ya Bwana ni nini? Neno lake. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, maana ninayo siku ngapi? Siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimejiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Angalia mstari wa 162. Anasema, naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Yaani kuna mengi ya kujifunza kwenye hii Zaburi. Attitude ya huyu mtu kwa neno la Mungu, alilionaje neno? Ndio lililojaa kwenye fikra zake, alilitafakari mchana na usiku, alilifikiria, alikuwa amejielekeza kulitenda. Lilikuwa tamu kwake kuliko asali. Alipokutana na ahadi ya Mungu alifurahia kuliko mtu anayepata mateka. Mtazamo huu, attitude hii ni ya muhimu sana kwa mtu afanyaye mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, tunapokuwa vichwani mwetu na mioyoni mwetu hatuna nafasi na neno, tusijidanganye kwamba tunampenda Mungu. Tusijidanganye kwamba tutafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni neno lake. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Leo tuna tatizo kubwa la watu wasiosoma. Wengine wamekaa kanisani miaka, hata Biblia wanayomiliki ya kwao wenyewe hawana. Ni kitu cha ajabu sana. Ana nguo kadha wa kadha, Biblia hana. Biblia kwa wengine ni kitabu cha kuendea kanisani, lakini sio chakula chake. Nikiuliza wangapi wanasoma Biblia kila siku, utashangaa. Wangapi kitabu hiki ni rafiki yao, wanaona ni Mungu anazungumza nao. Na Bwana Yesu alisema, mtu aliye na maneno yangu na kuyashika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Jambo la tatu, linda moyo wako usiibwe. Unajua kuna wezi wengi wanakutamani moyo. Mali inataka kuiba moyo. Elimu inaweza ikakuiba moyo wako. Nafasi, cheo, fursa ulizonazo inaweza ikakuibia moyo. Watu wanaweza akakuiba ukawa na nafasi na watu zaidi kuliko Mungu. Biashara yako inaweza ikakuiba moyo wako. Kazi inaweza ikakuiba moyo wako. Lakini anasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Huyu mtu anaitwa Suleiman ambaye tumesoma habari zake. Moyo wake ulikuwa mkamilifu kwa Bwana mwanzo, lakini baadaye alipoendelea alianza kuruhusu kidogo kidogo kupenda wanawake kuliko Mungu. Na maandiko anasema hawa wanawake wakafanya nini?
Wakamgeuza moyo. Moyo lazima ulindwe, maana unaweza kuibwa. Unaweza ukampenda Mungu kabisa leo, kesho ukamchukia usipolinda moyo. Lakini jambo la nne, muungame Bwana kwenye maisha yako yote. Yaani mkiri kwenye maisha yako yote. Mruhusu ayamiliki maisha, mpe usukani wa maisha, aendeshe hilo gari la maisha yako. Anasema katika Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako fanya nini? Mkiri yeye. Maanake unajua ukisoma Biblia utaona watu, utaona mfano wa kumuungama Bwana. Kwa mfano Yesu, Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Anamuungama, maanake ndiye mlinzi wangu, ndiye muongozi, ndiye kiongozi wangu, ndiye mtawala wangu. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Anamuungama Bwana. Bwana ndiye mpaji wangu, ndiye mponyaji wangu, ndiye aniongozaye. Ukimuungama unampa ufunguo, unampa usukani wa maisha. Alafu yeye atayaongoza mapito yako, yani atakuelekeza kwenye njia zake na mapito yake. Mwisho, nina mengi lakini muda uniruhusu niseme hili la mwisho. Chagua ayatakayo Bwana badala ya yale uyatakayo wewe, hata kama ni halali, unapokutana na maamuzi au unapojikuta njia panda. Au kwa wengine, piga kura upande wa Bwana. Chagua yale ayatakayo Bwana. Kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, maandiko yanatuambia kuweka miili yetu madhabahuni kuwa dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yetu yenye maana. Mstari wa pili unasema wala msigeuze, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia, yani fikra, mtazamo wenu, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu ya ngazi zile tatu. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mapenzi ya ruhusa, mapenzi makamilifu. Ujue ngazi zote za mapenzi ya Mungu. Balaamu alitaka kuchagua mapenzi ya ruhusa. Bwana akamruhusu aende, lakini alikutana na upinzani njiani na hali ilikuwa mbaya. Mungu anataka mapenzi makamilifu. Yesu ni mfano wetu. Alipojikuta njia panda kati ya yale atakayo yeye mwili wake unayotaka na yale ya Bwana, alisema mapenzi yako yatimizwe. Hata kama kikombe ni kigumu sana kukinywea, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanzo huu wa mwaka ni mzuri wa kujitathmini na kujiona tumejielekeza wapi mwaka huu. Kuna mengi yanenayo kuhusu kuwa na maono. Ni sawa. Lakini sikiliza, maono ya mazuri unayopaswa wewe na mimi kuwa nayo ni yale yatokayo kwa Bwana. Maana yake maono ya Bwana ndio yawe yetu. Sio tu maono mradi maono kwamba nataka kujenga kiwanda kikubwa, ni maono. Sio hivyo. Maana yake nione kutoka kwa nani? Alafu nipursue, nifuate hayo maono ya Bwana. Je, umejielekeza wapi mwaka huu? Kwenye ajenda ya Bwana kwako kwa mwaka huu? Je, tunataka tu mwaka uwe wa mambo yetu? Tunataka mwaka wa mambo mazuri tu? Na Bwana je? Bwana ana ajenda yake na yeye. Nataka nikutie moyo. Weka chini ajenda yako kwa mwaka huu. Chukua ile ya Bwana. Na ukisema Bwana niko hapa, ni tayari kwa yaliyo yako. Mungu anautazama moyo, anauangalia moyo wako, anajua lini unamaanisha, lini umaanishi. Ukimaanisha kweli, atakuongoza kwenye mambo yaliyo ya kwake. Na hayo yaliyo ya kwake si wakati wote atakuwa matamu kwa jinsi ya mwili, yanaweza kuwa machungu kwa jinsi ya mwili, lakini yatakupa amani ya moyo, yatakuwa furaha ya moyo ukijua umemtumikia Mungu wako. Tusimame. Kuna kawimbo kati tunasema ninasema ndio, ninasema ndio, maana yake ninakubali. Naomba tuseme dakika moja tu, ninasema ndio, alafu tutafumbua vinywa vyetu tuseme na Bwana.
Hallelujah.
Inawezekana Mungu amesema na wewe mambo mawili matatu, unapiga chenga.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Moja ya vitu nisivyovielewa ni watu wanajaribu kupiga chenga wasimtii Mungu. Alafu mtii nani sasa? Unataka kufanya nini? Wewe ni mali ya Bwana. Nakumbuka nilipokuwa chuoni pale, mtu mmoja alikuwa akija ananiambia, usiniambie Bwana ameniita nije hapa. What do you want to do? Unayotaka wewe au Bwana anayotaka ufanye?
Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana,
Ndiyo Bwana, ninasema ndio.
ninasema. Sema pamoja nami, Baba yangu. Naomba uache muziki tafadhali. Sema pamoja nami, Baba yangu, mimi hapa, fanya na mimi utakayo.
Baba yangu, mimi hapa, fanya na mimi utakayo.
Nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu, niongoze katika njia utakayo wewe.
Nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu, niongoze katika njia utakayo wewe.
Nipe neema ya kukufuata, ili mapenzi yako, makusudi yako kwenye maisha yangu yatimizwe katika jina la Yesu.
Nipe neema ya kufuata, ili mapenzi yako, makusudi yako kwenye maisha yangu yatimizwe katika jina la Yesu.
Sema na Bwana kwa maneno yako mwenyewe ninapomkaribisha askofu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya uponyaji wa mioyo yetu. Umezungumza nasi Bwana, na wewe Mungu wetu umetujalia kulisikia neno lako hili lenye uzima kwetu. Tusaidie Bwana kulitendea kazi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kuamini. Amina.